Sam na Farhani, jana nimeona ile harambee iliyokuwa inaendelea ya Chama cha Mapinduzi.
Mm. Mm.
Hatuwezi kuepuka jamani kuzungumza hivi vitu kiukweli, hata tutaki kujikaza ngumu.
Mm.
Kuna maneno mengi kuhusu Dar es Salaam Young Africa
Yeah, umeona.
Kuchangia
kuchangia.
Changia.
Simba Sports Club sijaona kama wamechangia au wamechangia kwa siri, siri yao haijulikani.
Hawajaposti eh. Haijulikani, lakini Yanga ndo ambao wamechanga.
Yanga wamekwenda front, wametoa shilingi milioni 100, mdhamini wao katoa bilioni 100.
Mm.
Kwa hiyo ukichukua inakuwa bilioni 100 na milioni 100. Bilioni 100 imetolewa na mdhamini wao ambaye ile tuihesabii sana.
Mm. Mm.
Lakini Yanga kama Yanga, klabu ya mpira wa miguu,
bilioni 100.
bilioni 10, sorry, bilioni 10.
Bilioni 10.
GSM alitoa bilioni 10. Naomba tusahihishe hilo, ulimi uliteleza kidogo.
Mm.
Na Yanga akatoa shilingi milioni 100. Kwa hiyo ya mdhamini wao tuihesabu kwa sababu imesema kabisa imetoka GSM.
Mm.
Yule ni mfanyabiashara lakini hii milioni 100 ambayo Hersi Said wa rais wa Yanga alisema imetoka Dar es Salaam Young Africa.
Mm. Mm. Ndio. Yeah, of course, na imezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao.
Kwanza mimi nataka nikuulize kitu Farhan na Sam. Kila mtu anijibu kwa mtazamo wake.
Mm.
Jibu hilo hilo moja.
Mm.
Naanza na Sam.
Naanza na Farhan. Ndio mtu wa soka.
Mm.
Naanza na Farhan.
Mm.
Wanaokosoa kuona Yanga hakupaswa kufanya alichokifanya jana wako sahihi?
Mm. Kwa hoja ya kihistoria hawapo sahihi. Kwa hoja ya kihistoria.
Ya kihistoria.
Kwa nini nazungumzia kwa hoja ya kihistoria? Kwa hoja ya kihistoria huwezi kuitenganisha CCM na Yanga. Kwa hoja ya kihistoria, na huu ni uhalisia ambao uko wazi, unaweza ukauchukua ama kutouchukua, ila kwa hoja ya kihistoria huwezi kuitenganisha Yanga na CCM
Huwezi kuitenganisha CCM na Yanga.
kabisa.
Farhani, subiri. Kile ni Chama cha Mapinduzi, ni chama cha siasa, sawa, ambao mlengo wake wao ni siasa, sawa.
Mm. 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 Mm, ndio nakuelewa.
Young Africa ni klabu ya mpira wa miguu, imeasisiwa kama klabu ya mpira wa miguu.
Mm. Mm.
Na subiri basi, ngoja nimalize.
No, iliasisiwa kama chama cha kijamii.
Ngoja nimalize.
Mm.
Leo sisi tunavyojua Yanga, sawa.
Mm. Ndio.
Yanga ni klabu ya mpira wa miguu, sawa.
Mm. Kuelewa.
Why waingie kwenye siasa moja kwa moja? Yani kwa sababu kuichangia Chama cha Mapinduzi maana yake umekipa power, umekipa nguvu, maana yake ushaonyesha upande kwamba Yanga inataka CCM irudi madarakani.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Na wewe una mashabiki wa Chadema, una mashabiki wa Chauma, una mashabiki wa CUF, wa ACT Wazalendo.
Mm. Mm.
Huoni kama unagawa watu wako?
Ndio maana nilikuwa najibu sasa kwa hoja ya kihistoria, Yanga yuko nyumbani, ni kama mto unafata mkondo wake, ama tembo wanapita njia zao, hata miaka ipite 1000 tembo watapita njia ile ile, kwamba ni nyumbani, maji yanafata mkondo. Kwa nini? Kwa sababu ukifuatilia historia ya Young Africans wakati wa pre-independence, wakati Mwingereza anatawala Tanganyika, alipokuja alipiga stop wa watu zaidi ya 20 wa Tanganyika kukutana sehemu moja. So unaelewa vizuri? Yaani mkikutana watu zaidi ya 20 sehemu moja, hayo ni maandamano yasiyo rasmi ambayo hayana kibali cha mkoloni. So unaelewa vizuri? Sasa ikatokea kwamba walitengeneza club za mpira. Waarabu walikuwa na Arab Football, alafu Wahindi walikuwa na timu inaitwa Culture Sports Club. Waingereza walikuwa ama wazungu walikuwa na timu inaitwa King Africa Rifles. Timu za mpira tatu zilikuwepo. Lakini Mtanganyika kwa maana ya mtu mweusi Swahili hakuwa na timu ambayo ilikuwa ina uwezo wa kufanya kitu chochote. Remember, mkikutana watu zaidi ya 20 ilikuwa ni maandamano. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo wakagundua kwamba okay, hawa wazungu hawataki tuwe na vyama vya siasa, lakini vyama vya kijamii wanaruhusu viwepo kwa sisi Watanganyika. Ndio ikazaliwa ya New Youngs mwaka 1926. New Youngs ilikuwa ni kama chama cha kijamii, hapo ndani yake ikopo Sports Club ambayo ndio hii Young Africans, ambayo pia ilikuwa inaitwa New Youngs. So unaelewa vizuri? Sasa baada ya kuizalisha New Youngs ndio ikawa kama Saigon Club. Watanganyika wanakutana pale, wao wanajua okay, ni kwa sababu za kimpira.
Miaka 9 ya mwanzo wanajua ni sababu za kimpira, kumbe watu walikuwa na movement zingine pia walikuwa wanazifanya kupitia hiyo Young Africans, New Youngs ya kipindi hicho. So umeelewa vizuri?
Maana yake harakati za uhuru.
Harakati za uhuru, kukaa na kupiga story na kuona njia wanapitaje. So umeelewa vizuri? Ilikuwa kama Saigon Club. So umeelewa? Ikaenda ile ikafika mpaka mwaka 1936. Remember Tabora pia walikuwa na timu inaitwa New Strong Youngs kama sikosei pia, ambayo yenyewe pia ilikuwa na mlengo huo kama Young Africans. Zanzibar kulikuwa na timu inaitwa African Sports. Tanga pia kulikuwa na timu inaitwa African Sports, ambazo zote mlengo ulikuwa ni huu mmoja. So umeelewa vizuri? Sasa mwaka 36, mwaka 35 Mwingereza akagundua kwamba okay, lengo kumbe ya ile New Youngs, kwa ile Young Africans, lengo kumbe wanakutana pale kwa ajili ya nini? Ya kutengeneza hizo harakati. Akamwagiza liwali wa jiji la Dar es Salaam, wakati ule anaitwa Muslim, akawaambia Mwingereza akatumia sera yake maarufu ya divide and rule, watenganishe, wagawane, alafu watawale. Wakaenda kuleta fujo kubwa, yani wakaja kuipasua ile Yanga. Si umeelewa vizuri? Walivyoipasua, yani walivyoipasua kati. Zamani wale walikuwa na kauli mbiu yao ilikuwa Yanga imara, Yanga imara. Si umeelewa vizuri? Walivyoipasua kati, ikaenda kuzaliwa Queens FC ambayo ndo Simba Sports Club ya sasa. Baada ya Queens baadaye ikazaliwa Sunderland. Si umeelewa? Lengo lilikuwa ni kudhoofisha hizo harakati za vijana wa Kiafrika ama makutano yao kwa ajili ya kupigania uhuru. Diwal Muslim ndo alienda kaigawa. Baada ya kuigawa Yanga wakabaki, wale wachache wakabaki kule ambapo ni New Youngs ambao ni Young Africans ya sasa. Ndio ikaja kuzaliwa kauli ya daima mbele nyuma mwiko, kwamba jamaa wametugawa, wale wameondoka, lakini harakati za uhuru hazitoisha. Ndio maana ikaja kuzaliwa daima mbele nyuma mwiko, kwamba daima mbele, hatuwezi kurudi nyuma.
Nyuma.
Hao ni wa vijana wa zama hizo, kuangalia harakati zinaendaje, ishu za uhuru zinaendaje. Sasa ilipokuja kuzaliwa TANU mwaka 1954, chama hicho sasa cha kisiasa Tanganyika African National Union, pia walikuwa wanahitaji a Saigon Club. Kumbuka Yanga shamaliza au New Young washamaliza phase ya kwanza miaka 9 ya mwaka 1926 mpaka 35. Nakumbuka ile Yanga imetengenezwa mwaka 1926, lakini usajili wake ukaja kufanyika 1935, ndio usajili rasmi ukawepo, lakini ilishakuwepo tangu mwaka 1926. Kwa hiyo ilipokuja kuzaliwa Simba, maana yake Queens FC ilitoka kwenye ubavu wa Young Africans baada ya mkoloni kumtuma Liwali Muslim kwenda kuipasua ile timu. Ndio ikazaliwa daima mbele nyuma mwiko ambao wanaitumia sasa hivi. Sasa 1954 TANU katika harakati zao pia wakawa bado wanaitumia Young Africans kama Saigon Club, kwamba tukutane pale, baadhi yao wanakutana, wanapiga story, vitu kama hivyo, kutengeneza movement za kuelekea uhuru. Sasa kwa nini nimesema mwanzo kwamba Yanga iko pale kwa sababu za kihistoria, na hajakosea Yanga kwenda pale kwenye issue ya CCM kwa sababu ni sehemu ya historia. CCM na Yanga ni sehemu ya historia yao. Mwaka 1963 au 63 65 baada ya uhuru wa Tanganyika, mwenyekiti alikuwa mzee Mobosti pale, alikuwa makamu alikuwa Kitwana, alafu Jabiri Katundu yule mzee ndo alikuwa katibu mkuu wa Young Africans. Wale walicheza mechi. Sasa hapo ndo wakuja kwenye historia ya jengo lao lile pale Jangwani, ambalo pia lenyewe lilifadhiliwa na masalia ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM. Sio, umeelewa vizuri? Wale jamaa wanavyotaka jengo walicheza mechi na FC Leopards ya Kenya. Sio, umeelewa? Ilikuwa inaitwa Abulahi ya kipindi hicho. Walivyocheza mechi wakapata 13,000, ndo wakanunua eneo pale katika mtaa wa Mafia. Walivyonunua eneo wakawa wanawaza tunatakiwa tujenge. Hela ile ilikuwa haitoshi, wamenunua tu eneo, fedha haitoshi. Ndo wakafunga safari mwaka 69 au 65 69, wakafunga safari mpaka kwa Sheikh Abeid Aman Karume Zanzibar, kukutana naye kwa bwana mzee, sisi tunataka tujenge jengo letu. Katika mapendekezo Karume aliwapa akasema, mnapokuja njoeni na Queens FC, njoeni na Sunderland, njoeni na Simba ili niwajengee jengo moja. Wale jamaa wakaambia mzee, hicho kitu hakiwezekani.
Hatuwezi kushare jengo moja na nani? Na Queens, kwa sababu za kihistoria tayari huko nyuma, kwa sababu za harakati za uhuru walishatenganishwa. Ndo Karume akatoa milioni 2. Wakati huo Karume akiwa ni mwenyekiti wa Afro Shirazi Party ASP, ambayo ASP na TANU ndio ilikuja kuzaa CCM, na TANU wakati huo anaitumia Yanga kama Saigon Club, na mtu aliyetoa fedha za ujenzi wa makao makuu alikuwa ni ASP ambaye alikuwa ni Abeid Aman Karume. Ndio Young Africans wakachukua ule mzigo, ndo akatengeneza yale makao makuu pale, sehemu ya makao makuu. Kwa hiyo walishachukua hela ya ASP, wakati huo yuko na TANU, wanaendelea na harakati zingine. Mwaka 71 ndipo ambapo Karume alikuja kufungua makao makuu ya Simba pale Msimbazi. Na ndo akawaambia tumeshapata uhuru, sijaelewa kwa nini bado mnatumia jina la Sunderland, kwa maana ya kwamba mnaenzi ukoloni. Kwa nini tusitumie majina ambayo ya asili yetu? Ndio Simba ikaitwa nini? Ikaitwa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa hoja za kihistoria, Young Africans ni sehemu ya harakati za uhuru wa Tanganyika. Lakini pia hata marafiki wa Mwalimu Kenneth Kaunda, uwanja wa mazoezi ulikuwa unaitwa Kaunda pale kabla hawajautoa. Ilikuwa ni zawadi ya Kenneth Kaunda ambaye yeye ni mwenyekiti wa ZANU PF, ambaye mshikaji wake alikuwa Mwalimu wa TANU ambaye baadaye akaja kuzaliwa CCM mwaka 77. Kwa hiyo kwa sababu ya ushikaji kwa bwana ameitoa ile zawadi kwa Young Africans ku credit, ku appreciate mchango ambao Young Africans walikuwa nao kama Saigon Club kwa ajili ya uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo ukitazama vizuri, aliyetoa jengo, hela ya jengo ASP ambaye ni zao, ndo baadaye ikaja kuzaa CCM. Harakati ilikuwa TANU ambayo baadaye ikaja kuzaa CCM. Kwa hiyo movement yote unayoiona, harakati zote unazoziona, wale hawajakosea kwa sababu ni moja kati ya sehemu ya historia yao. Hata mwaka 1967 wakati serikali inafukuza uongozi wote wa mpira nchini, walipokuja kufanya amendment waliofanya ilikuwa ni lazima uwe mwanachama wa TANU. So unaelewa, hata ukiwa kiongozi wa Simba na Yanga lazima uwe mwanachama wa TANU ili uweze kuwa na mandate, uweze kuwa na legitimacy ya kuweza kuoperate kwenye mpira. Kwa hiyo Ilikuwa ni lazima kaka.
Ilikuwa lazima.
67 walifukuza watu wote ambao wanaongoza chama cha mpira, wakaja kuleta watu ambao wana kadi ya TANU na watu ambao wapo katika mlengo wao. Na si Tanzania pekee, watu wengi wanahisi vitu viko Tanzania pekee. Unajua, kabla hujasupport club unabidi kwanza ufuatilie historia ili baadaye usije ukajiona usije ukajichanganya ama ukajiona uko nje ya mfumo, lakini ni sababu za kihistoria.
Sio kujichanganya.
Hata
Kwa uchambuzi wako Farhani, kwa sababu nataka nimpe nafasi naye Samsa Sali, umeongea muda mrefu.
Ndio.
Maana yake unathibitisha kwa uchambuzi wako, kwa maoni binafsi ya Farahani, unathibitisha kwamba ni tofauti, huwezi kuitofautisha kati ya Young Africa na Chama cha Mapinduzi.
Sasa kwa maelezo yote unaitofautishaje kaka? Huwezi tofautisha.
Asante. Sam, niliuliza swali kwako na kwake. Wanakosea wanaoilaumu Yanga kutoa milioni 100 jana.
Kwanza kutoa mawazo sio makosa, yaani yawe mazuri au mabaya sio makosa. Ambacho nataka kuungana Farhani kwenye, kama kabla hujajiunga kusupport lazima ujue huo upande unaelekea upande gani ili uweze kwenda sambamba. Si ajabu ndio maana tuliona viongozi wa Yanga kaenda kugombea nani? Kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni wadau wa Chama cha Mapinduzi na klabu kihistoria ni wadau wa Chama cha Mapinduzi. Pengine ndio pengine mpaka rangi zinafanana kwa sababu ya sababu za kihistoria. Sasa swala linakuja kipindi ambapo mambo yamekorogeka. Unaelewa? Yaani kipindi kama hiki hapa. Yanga watakuwa wamejiingiza kwenye mtego wa kihistoria. Unajua leo utaona leo kwenye kuanzia jana umeweza kuona Pameamka.
Pameamka.
Umeelewa hapo? Kwa sababu gani? Kama walikuwa wao hawakufikiri the wave back, kwa maana mwangwi utakuwaje, basi walikuwa wamefanya makosa makubwa sana kuto kufikiria kwa nyakati kama hizi tulizokuwa nazo. Na sijajua sasa, labda Farhan atanisaidia, regardless of the ya historia, FIFA kwa zile kauli zao za klabu kuto kujihusisha na mambo ya serikali au siasa, inakuwaje kwenye jambo kama hili hapa?
Siasa.
Ni fresh ama sio fresh? Kwa sababu mwisho wa siku hili jambo litachukua muda, lakini Yanga wana kawaida kufurahisha mashabiki wao. Yaani kwa sababu zozote zile itatokea hapa leo Juma ngapi? Leo Jumatano leo. Jumatano ikifika Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi tushasahau.
Tuendelee na taratibu zingine za maisha kama kawaida, kwa sababu Yanga wana kawaida ya kuwapa mashabiki wake wanachokipenda. Kama haitakuwa supu, basi kuna mchezaji mkali atatangazwa. Kama si mchezaji mkali atatangazwa, kuna kitu cha kubadilisha na Yanga kitatokea. Baada ya hapo watu watasahau, wataenda maisha yao. Watasema tule, watasema mchana, usiku watalala. Na kuna wengine ambao wanaongea sio mashabiki wa mpira, ni mashabiki tu wa siasa, sio mashabiki wa mpira.
Of course.
Kwa hiyo watu wataongea, watatoa mawazo yao, lakini baada ya masaa 48 Yanga itaenda maisha yake kama kawaida.
Of course. Na unajua umezungumzia issue ya FIFA hapo. Umezungumzia issue ya FIFA. Unajua kuna vitu ambavyo huwa tunavichanganya kwenye maisha, tunavichanganya. Unajua politics kwa maana ya siasa, hizi club zote duniani nyingi zinafanya. Barcelona ina mchango mkubwa ama ina harakati kubwa sana ya uhuru wa jimbo la Catalunya ambayo inafahamika wazi mpaka kitambaa cha unahodha, rangi wanazozitumia ndo rangi ya bendera ya jimbo la Catalunya, na wana active politics za uhuru wa jimbo la Catalunya. Na ndio maana wao ile klabu yao wanasema ni zaidi ya club, Més que un club, kwamba ile sio club, ile ni taifa. FIFA wanatambua hilo pia. So unaelewa vizuri. Hizi timu zote, kwa mfano Bayern, kuna timu ambazo ziko left wing na kuna timu ambazo ziko right wing, na msimamo wao uko wazi na unafahamika pia. So unaelewa eh? Sasa kuna vitu ambavyo huwa vikitokea na ambavyo nasema siasa ama serikali, wanacho abide ni serikali kuingilia michezo. CCM is a political party. Sijui unaelewa vizuri. CCM is a political party. Every human being is a political animal. Kila binadamu unayemwona ana mlengo wake wa kisiasa. Kosa pekee ambalo mimi naliona labda kwa sababu by the time harakati za uhuru Tanzania ilikuwa monoparty. Sasa hivi ni multi-party, kwamba ina vyama vingi na ina mashabiki wengi. Lakini tunarudi pale pale, kabla hujaanza kuishabikia klabu yoyote, fuatilia kwanza historia yake, kwa sababu
Jua
Na mlengo wake
wewe unaweza ukawa unahisi wao wanakosea, lakini ukienda kwenye vitabu ukisoma hakuna wanapokosea, wewe ndio uliyekosea.
unagundua wewe ndio ulikosea. Basi Yanga bingwa.
Yanga bingwa.